Leo nataka nikupe siri za kuwa bora kitandani. Nataka nikwambie kwamba watu wengi, kwa nini mahusiano yamekuwa hayaleti matunda, hayafurahishi, yanachosha na yanaumiza maisha ya watu wengi. Unapompeleka mpenzi huendi naye kucheza bao tu. Unapopeleka mpenzi wako huendi naye kupiga picha tu ndani. Unapopeleka mpenzi wako huendi kuuza sura naye. Hapana, kuna kitu ambacho kinatengeneza ndoa, kinatengeneza familia, kinaleta watoto. Unapomwoa mtu unategemea mzae watoto, mkuze familia, uongeze uzao. Usipocheza vizuri, hayo yote yatapotea na utapoteza thamani yako hapa duniani. Watu wengi, kwa nini ndoa inageuka ndoana? Kwa sababu chanzo, kusudi na malengo ya ndoa hawayatimizi. Aidha kwa sababu ya vyakula wanavyokula, maisha wanayoyaishi, lifestyle wanayoishi, mazingira, mazungumzo. Unashangaa ni mtu na mpenzi wake, lakini mazungumzo yao kila wakati ni ya ubabe, kutoelewana, ugomvi. Ndani ya kitanda hayawezi yakatokea mapenzi. Au kitu kingine, unashangaa ni mtu sawa, umemuoa, umemweka ndani, lakini usafi ni tatizo. Kuosha vyombo, kutandika kitanda, kudeki nyumba ni changamoto kubwa kwenye maisha. Ndoa hiyo haiwezi kudumu. Au inawezekana tu unaingia hauna ujuzi na utundu wa kufanya tendo la ndoa. Kwenye mapenzi umeshapoteza ramani na utahangaika. Unakula vyakula vya ovyo kila wakati, sukari ya kutosha kila wakati, wanga wa kutosha, mara mishipa inaziba, hauna nguvu ya kufanya kazi. Usipofanya kazi kwenye mahusiano kwa mpenzi wako, ina maana unajitangaza wewe ni dhaifu, hauna uwezo wa kuzalisha watoto na uwezo ukatengeneza ndoa. Maisha ya ndoa sio lele mama, lazima ujipange kwenye vyakula, kwenye usafi, kwenye mazungumzo na jinsi unavyojiweka. Usiwe ni mtu ambaye unajisahau. Umeshaolewa, wewe ni mama, huogi, hunawi, unajiweka ovyo. Mapenzi yana uwezo wa kukua, mapenzi yana uwezo wa kudumaa. Inawezekana mpenzi wako hakupendi na hakuambii kwa sababu haujiweki vizuri, haunawi vizuri, hauogi vizuri, haujisafishi vizuri. Jipende kuliko kujipenda kwenyewe. Tengeneza mwili wako, tengeneza maisha yako, tengeneza hadhi yako iwe juu, iwe nzuri. Utamvutia mume wako, utamvutia mke wako. Mwanaume haufanyi kazi, haujitumi, haupambani, unategemea mke wako akulishe. Hiyo ni hatari, itakupotezea kabisa, na hakuna mwanamke yeyote atakubali. Na mnapoingia kitandani, inawezekana asishiriki kadi iwezekanavyo, kwa sababu anahisi watoto watakula nini, maisha tutaendeshaje, hali ngumu. Wewe mwanaume unalishwa na mke wako. Hiyo ni hatari, itapoteza hadhi yako na thamani yako. Nataka nikwambie, maisha ya ndoa sio lele mama. Lazima upande wote ushiriki, upambane ili mtengeneze ndoa ambayo ina misingi na mafanikio. Nataka nikwambie kwamba leo ukibadili mtazamo, mfumo na hatima ya familia yako, nakupa uhakika upendo hautopungua hata siku moja. Oga vizuri, nawa vizuri, vaa vizuri, pendeza, pambania maisha, lea vizuri watoto, weka safi, mambo safi, kuanzia kitandani na kila mahali. Ndani ya muda mfupi, nataka nikwambie maisha yako